Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, tena walipokwisha kuijua neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu watawala. Kitu ambacho natamani ukifahamu siku ya leo, neema uliopewa, neema uliopewa. Jambo la kufahamu ni kwamba kila mwanadamu unayemuona hapa duniani kuna neema aliyopewa na Mungu, awe ni mkubwa awe ni mdogo, regardless uko vipi, uko wapi, kuna neema ambayo Mungu amekupa, kuna neema ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, kuna kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwako. Sasa hapa Paulo anasema walipokwisha kuijua neema niliyopewa, manake neema uliopewa sio kila mtu anaweza akaijua, ni watu wachache ambao wanaweza wakaijua neema uliopewa. Kwa Paulo anazungumza ya kwamba walipokwisha kuijua neema niliyopewa, walifanya nini? Walinipa mkono wa shirika. Kwa kuna mambo mawili, kuna watu wakijua neema yako watakusapoti, lakini kuna watu wakijua neema yako watakushambulia. Sasa Paulo yeye walipokwisha kuijua neema aliyopewa, walimpa mkono wa shirika. Kwa hiyo kila mtu ana neema yake ya kipekee ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wake, Mungu ameweka kwenye maisha yake. Kwa unapoishi, unapotembea, tambua ya kwamba iko neema ambayo Mungu ameiweka kwako. Iko neema ambayo, neema ni upekee, upendeleo ambao Mungu anampa mtu. Kwa kipo kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa haijalishi wewe unajiona vipi, uko upekee. Paulo anasema walipokwisha kuijua neema niliyopewa, wakanipa mkono wa shirika. Kwa hiyo neema uliopewa ndio ambayo inakupa kibali. Neema uliopewa ndio ambayo inakufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Bikira Mariamu. Bikira Mariamu, Biblia inazungumza kwamba alikuwa amepewa neema, ndio maana malaika alipomfuata akamwambia, salamu Maria uliyepewa neema, maana Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja kwako huwa inabeba kitu. Kwa hiyo Bikira Mariamu alipewa neema ya kubeba mtoto Yesu. Kwa hiyo kila mtu duniani kuna neema ambayo anayo. Kuna watu ambao wamepewa neema ya uongozi, kuna watu ambao wamepewa neema kwenye mikono yao, kwenye vinywa vyao, wanasiasa. Ni neema tofauti tofauti. Unaitumiaje neema uliopewa na Mungu? Unaitumiaje ile zawadi ya kipekee ambayo Mungu ameiweka ndani yako? Kumbuka, sio kila mtu anaiweza kuitambua neema uliopewa. Amen.